Wakili Hashim Bakari Mzirai na ni wakili wa makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF upande wa Zanzibar, na ni wakili wa Juma Mahimbo na ni wakili wa wanachama na baadhi ya viongozi wengi ambao wana uchungu na hiki chama na ambao wanataka wahakikishe kwamba misingi ya CUF inarudi katika hali yake iliyokuwepo kabla chama hakijavurugika. Leo tulikuwa na kesi Mahakama Kuu ya Dar es Salaam ambayo ni maombi namba 30 ya mwaka 2022 ambapo makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Mheshimiwa Musa Haji Kombo na Mheshimiwa Juma Mahimbo kwa pamoja wamefungua kesi ya msingi, na leo kulikuwa na kesi ndogo ambapo wanaomba mahakama hii tukufu na bahati nzuri na mamlaka iweze kusimamisha viongozi, baadhi ya viongozi wa CUF wa kitaifa. Wa kwanza ambaye imeombwa asimamishwe ni Profesa Ibrahimu Haruna Lipumba ambaye ni mwenyekiti wa muda mrefu wa chama cha CUF. Mwingine ni Harubu Shamis ambaye ni katibu mkuu wa CUF, na mwingine ambaye tumeomba kwamba asimamishwe, yani kwa Kiingereza suspension, wawe suspended, ni Mheshimiwa Magdalena Sakaya ambaye ni naibu katibu mkuu wa CUF Tanzania Bara. Kwa hiyo kwa ufupi ambayo tumeeleza ni namna ambavyo viongozi hawa walifanya mabadiliko ya katiba ya chama cha wananchi CUF toleo la 2019 bila kufuata misingi ya kubadilishwa au kufanya amendment ya katiba ya chama cha wananchi CUF. Ibara ya 76 ya katiba ya CUF ya 2014 inaeleza kwamba mkutano mkuu wa taifa unao uwezo wa kufanya marekebisho au mabadiliko ya katiba ya chama. Kimsingi yale ambayo yalijadiliwa na mkutano mkuu sio yale ambayo yamebadilishwa. Kwa hivyo katiba imekuwa ni katiba ambayo ni ya chama ambacho labda tuseme kimeanzishwa jana au kimeanzishwa juzi. Kwa hiyo wanachopigania ni kwamba wasimamishwe. Wakisimamishwa baadaye kesi ya msingi itajadiliwa, ambayo kimsingi tunaomba kwamba ile katiba ya 2014 iendelee kutumika wakati wa viongozi wakiwa wako pembeni, na baadaye taratibu za chama zitafuatwa kwenye kujaza nafasi zao na kwenye kurekebisha katiba ambayo ilirekebishwa kimakosa.
Okay, pengine Mheshimiwa Wakili, katika maombi namba 30 tumeona kwamba mmeomba wasimamishwe ili kesi nyingine ya msingi iendelee. Tukumbushe kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji, kesi ya msingi ilikuwa ni ipi?
Ni namba 663 2021 na imepangwa tarehe 14 mwezi wa tatu kwa ajili ya kutajwa, na bahati nzuri na yenyewe imeenda kwenye hatua nzuri kwa sababu wadaiwa wote wamejibu, na kwa maana kwamba kwenye tarehe hizo hatua nyingine za kesi zitaendelea.
Okay, msingi wa kesi ilikuwa ni
Msingi wa kesi namba 663 ni mambo mengi. Jambo la kwanza ni uvunjifu wa katiba ya CUF kwa maana namna mabadiliko ya katiba yalivyokuwa yanafanyika. Kuna masuala ya ubadhilifu, kuna masuala ya kufukuza baadhi ya viongozi, mnafahamu waandishi wa habari, mpaka aliyekuwa mgombea mwenza wa Profesa Lipumba amesimamishwa uongozi amefutwa uongozi kwa njia ambazo sio za kikatiba. Kuna kina Mheshimiwa Abdul Kambaya, mnafahamu, walikuwa na hadhi kubwa kwenye chama hiki, lakini wamefukuzwa uongozi, na nafikiri makamu atazungumza na wanachama. Sasa vitu vyote vile vimefanyika kwa njia ambazo sio za kidemokrasia, na nisingependa niende kwa undani kwa sababu hayo mambo yatatolewa ushahidi na baadaye Watanzania watajua kwamba hatima ya chama cha CUF na hatima hizi kesi ni nini itajulikana baadaye.
Katika dini ya Kiislamu hakuna kitu muhimu kama masafu, na imetengenezwa miaka 800 nyuma, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyobadilisha. Bado sote tunaifuata na tunalisikiliza. Ukienda Wakristo kuna Bible, kuna old na new, lakini zote zinakubalika katika katiba ya chama chetu, na vyama vyote vinaongozwa na katiba ambayo zimeamuliwa na mkutano mkuu wa chama chako. Nitoe mfano, kitu gani kimembakisha Profesa Lipumba katika chama chetu kama mwenyekiti?
Kwenye uchaguzi uliopita mwenyekiti wetu alitoka kwenye chama na akatangaza yeye hatoki, anatoka, hataki chama, hataki hivi, na walikuwa pamoja na Dr. Slaa wa Chadema. Dr. Slaa naye akatoka akaenda zake. Bahati nzuri, baada ya uchaguzi Dr. Slaa akateuliwa kama balozi wetu Japan. Kitu gani kilichomfanya mwenyekiti wetu kubaki? Ni mujibu wa katiba yetu, viongozi watatu, mwenyekiti, katibu mkuu na makamu mwenyekiti, wakijiuzulu, wakifukuzwa, wakisimamishwa uongozi, uamuzi ni wa baraza wa mkutano mkuu. Mkutano mkuu unaitwa within 90 days, miezi mitatu. Bahati nzuri mwenyekiti baada ya kujiuzulu chama alikaa mpaka miezi 5, akamwita marehemu katibu mkuu wetu Maalim Seif Sharif. Sefu, mimi kwa mujibu wa katiba mimi bado ni mwenyekiti, naomba muniheshimu na munikubali. Sasa mie nachukua mamlaka yangu ya umwenyekiti. Seif Sharif akamwambia subiri mpaka nikazungumze na wenzangu. Wamekwenda. Seif Sharif kakaa mwaka mmoja na mwezi mmoja, ndo akaitisha mkutano mkuu pale, wakapigana pale Ubungo Plaza. Sasa katiba ya chama chetu inatuongoza. Mjumbe wa baraza kuu unamfukuza, kaingia yeye ndani ya chama mwanzo kuliko wewe mwenyekiti, unamfukuza mwenyekiti. Chama ni wanachama na viongozi, unawafukuza viongozi ambao wana uwezo wa kukinyanyua chama chetu bila kupita kwa mujibu wa katiba. Sasa tunachosema sisi, tumefungua hii kesi kuweka heshima chama chetu na kuvisaidia vyama vingine kwamba chama haiwezi kwenda bila heshima na nidhamu, na haya yanatokana na katiba za vyama vyetu. Mheshimiwa, mimi mwenyewe binafsi ndiyo niliunda chama hichi, na sitaki niseme najisifu, lakini hata kadi yao ulionao nilinunua mimi kwa pesa yangu, na nilikwenda tengeneza Dubai $5,000 nikatoa mfukoni mwangu, nikaja hapa tukapata usajili wa kudumu. Sasa sikatai kama nikifanya makosa nisifukuzwe kwa sababu ni wa katiba, hapana. Nakubali yule ambaye atasimamia katiba. Huwezi, kuna watu sasa hivi wakizaa watoto, wakizaa wake zao watoto wana watoto miezi 3 6, mwanamume anaambia sikutaki tena, nipe mtoto wangu. Dini yako haikubaliani, si Wakristo wala Waislamu, wala sheria ya nchi yetu haikubali. Kwa nini unamdhalilisha yule mama? Tuacheni, tujifunzeni, tuwe karibu na maagizo na maelezo. Sasa mwenyekiti na wenzake tunataka tuwasimamishe, na kuwasimamisha kukitayarisha chama na kujenga chama chenye kwa mujibu wa katiba yetu. Sisi hatuna chuki na mtu, sisi tuwasimamia katiba ya chama chetu.
Makame Issa, nilikuwa naibu katibu mkuu Zanzibar, lakini vile vile mjumbe wa baraza kuu CUF Taifa. Lakini kwa masikitiko ni namna ambavyo kuwa mwenyekiti wetu Profesa Ibrahim Lipumba anavyotumia madaraka yake kinyume na katiba. Kwa mfano kama mimi wakati nikiwa naibu katibu mkuu nilikwenda kugombea uspika wa baraza la wawakilishi Zanzibar, ambao kuwa ni haki yetu, kama hii haki iliyofanyika juzi kugombea uspika wa bunge. Lakini kwa bahati yeye mwenyewe akanipigia simu akanambia, bwana, nasikia umeenda kugombea uspika. Nikamwambia ndiyo, kwa sababu tayari tulishapitisha taratibu zote kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Akanambia basi mimi namaliza uradi wangu, nikimaliza tu nitakufukuza. Kwa hivyo nikaona kwamba Kwa kweli mimi nikamwambia haiwezekani mwenyekiti, kwamba chama kina katiba yake, kuna kanuni na kuna utaratibu wa kumfukuza mtu au kumtengua mtu. Leo mimi kama naibu katibu mkuu Zanzibar, ambaye kwa ni mtendaji mkuu Zanzibar, ukiamua mambo kama hayo, kwa kweli mambo ya kusikitisha sana, lakini sisi tutaendelea kuitetea haki. Matokeo yake siku ile ile akatoa press release kuniondoa unaibu katibu mkuu. Lakini jambo jingine, baadaye akatuita kwenye kamati ya maadili, wakati kamati ya maadili haipo. Kamati ya maadili inaundwa na watu 9, lakini mpaka sasa hivi kamati ya maadili iliyopo ina watu 3. Matokeo yake tukaitwa, mimi nikakataa kuhojiwa kwa sababu ni kinyume na utaratibu. Mwisho wa siku wakaenda wakatufukuza wanachama kwa sababu tu mimi nilienda kugombea uspika, kwa sababu tulisema kwamba sisi Zanzibar mara baada ya uchaguzi serikali iliyokuwepo tunasaidiana, tunashirikiana kwa sababu ndio katiba yetu tunavyozungumza. Lakini yeye alichokuwa anataka kwamba sisi tuendelee kutia shindikizo na serikali kama ile siasa za zamani zilizopita. Tukamwambia kwa kweli haiwezekani siasa za kususiana, siasa za kutia shindikizo serikali, mambo ambayo kwa hayana msingi. Sasa hivi tunataka siasa za kistaarabu. Baada ya kumwambia hivyo, yeye akaamua moja kwa moja kutufukuza wanachama. Kwa hivyo sasa hivi ndani ya chama cha wananchi CUF, na kilichotuleta hapa ni kwamba CUF, chama cha wananchi CUF na Profesa Lipumba kinaendeshwa kama Lipumba Foundation. Mfano mmoja juzi tu kachagua mkurugenzi wa mipango na uchaguzi. Anachotakiwa ashauriane na makamu wawili kabla ya kufanya hivyo, lakini wale ili waweze kufanya kazi wapitishwe, wathibitishwe na baraza kuu. Yote hayajafanyika. Hii ni kuonyesha kwamba mpaka sasa hivi anaendelea kuvunja katiba. Na jengine ambalo kwa ameshaanza kulifanya, anapeleka barua kwenye wilaya watu waanze kutayarisha chaguzi ambao kwa ni kinyume na utaratibu. Kwa hivyo suala la msingi kudai kwamba Profesa Lipumba asimamishwe na timu yake ni suala la haki, kwa sababu sisi tunataka kukinusuru chama cha wananchi CUF ili tuheshimu katiba, lakini vyama vingine iwe ni fundisho, kwa sababu isionekane upinzani hauna malengo katika siasa zetu.